Tabasamu limerejea kwa wananchi wa kijiji cha Mlazo wilayani Chamwino baada ya serikali kuboresha huduma za afya kwa kusogeza karibu huduma hiyo. Hayo yanajiri baada ya ujenzi wa zahanati kuanza katika kijiji hicho, ambapo kwa muda mrefu wananchi wa kijiji hicho walikuwa hawana zahanati na kulazimika kutembea umbali mrefu. Wamesema hatua ya ujenzi huo itasaidia kupunguza changamoto hizo na kusaidia wananchi kupata huduma karibu.
Abiria wenyewe wanakuwa kwa mfano kama mama wajawazito, inakuwa ni changamoto kuwabeba, wanapokuwa wanawabeba inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo abiria wanachukuliwa na bodaboda au madereva pikipiki, kwa sababu bajaji inakuwa zinarusha kutokana na ubovu wa barabara. Kwa hiyo muda mwingine tunakosa riski kutokana na ubovu wa barabara, wanaamua kuchukuliwa na pikipiki au
Inatakiwa ifanye nini, ishughulikiwe kwa kikazi, watengeneze, waweke lami kama hii.
Changamoto ni nyingi kubwa, kwa sababu kwanza hata yani bovu wa barabara, mashimo, lazima vyombo hivyo vinayumba. Vinavyoyumba kama hauna uzima katika mwili.
Hatua ya ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Mlazo ni utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, hasa namba 3 katika kuwa na jamii yenye afya bora na ustawi ambayo inachangia kikamilifu katika maendeleo binafsi ya nchi.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Zaidi ya wakimbizi wa ndani 55,000 wa Sudani wamerejea katika maeneo ya kusini.